Ishu ya Kibu Denis kukataa au kugomea kusaini mkataba mwingine mpya na klabu ya Simba imekaa hivi. Kwanza, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba Sport Club ambapo unaishia mwisho wa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu, alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji. Hali inayoaminika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba Sport Club haitopata kitu. Unaona Kibu inaonekana amechagua kutokuwa loyo kwa Simba Sport Club. Lakini viongozi wakamuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba, klabu ikalizia yote. Baada ya yeye Kibu kuweka wazi kwamba anahitaji nini na nini, na klabu ikalizia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha. Baada ya kukimbia kimbia kwa muda, akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa, akaja akasema anataka na meneja wake aje anayeitwa Carlos. Akatafutwa na akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yupo Kigoma. Mchezo ukalala, manake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Taarifa za uhakika ambazo chanzo changu kinazo inasema kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya kusajili ya milioni 300, milioni 150 kwa mwaka na milioni 150 kwa mwaka mwingine ambayo inakuwa milioni 300 kutoka klabu moja ya jiji la Dar es Salaam. Sasa hapo wewe ndo utajiongeza ni klabu gani hiyo. Viongozi wa Simba baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado akagoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomwekea kwenye anga za kimataifa baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City kabla Simba Sport Club haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata passport yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Kongo. Hizo ni taarifa ambazo zimeandikwa na mwandishi huyu anaitwa Bin Kazumari. Ni taarifa ambayo nimeitoa huko. Kwa hiyo jamani, Kibu Denis inaonekana amewagomea Simba. Si tu kwamba anataka hela pale Simba, lakini yeye inaonekana bado anachokihitaji ni makombe na anahitaji kuonekana kimataifa. Kama kimataifa anaonekana kwa sababu alikuwa anacheza Simba, lakini anahitaji makombe kwa sababu Simba sasa hivi imeshapoteza mvuto, imepoteza njia ya kwamba inaenda wapi. Kwa hata wachezaji wenyewe hawajisikii furaha kucheza kwenye timu ambayo haieleweki inaenda wapi. Lakini za chini chini zinasema Kibu Denis anaweza kawa amesha saini Yanga. Maana hata ukiangalia jana Engineer Hersi na Ally Kamwe walikuwa Insta Live wanazungumzia mambo ya usajili. So kuna vitu vinaendelea, huenda Kibu Denis akaenda kucheza Yanga, na kama sio Yanga basi ataenda kucheza Azam. Maana kuna hizi timu mbili lazima mojawapo imchukue, na ndio maana Kibu Denis hataki tena kusaini mkataba na Simba.